Kipindi hicho Rayvanny ilikuwaje?
Naweza mimi ni mtu wa kwanza kumfanya Rayvanny aimbe Rayvanny kwenye event ni mimi hapa.
Tukio gani ushakulipiga unahisi ni tukio ambalo liliwasikitisha sana wazazi wako?
Nilipewa kesi ambayo hainihusu.
Mtoto ulipata ukiwa darasa la ngapi?
Form 3. Basi pale wamekuja maskari pale, tunamtaka Cox. Marafiki zangu wanambia Cox sio mwizi au Cox aondoke hapa. Kuna story inaitwa Kasheshe la mama mwenye nyumba. Ni story yangu ambayo ilitrend, ilinipa maisha, ilifanya mimi nipange. Nilikuwa naishi kwa brother zangu, nikapanga nikawa na maisha yangu. Ndio kuondoka na pochi na simu ya askari na pochi, kwa kuondoka nayo.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Nimekutana na Cox Commenter, mwanangu wa nguvu huyu hapa. Nataka tuzungumze naye mawili matatu kwenye exclusive interview kufahamu maisha yake, safari yake ya sanaa na vitu kama hivyo. Unyama?
Unyama sana mwanangu.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Watu wanaweza kuona kama mtu wa Chuga hivi. Ni kweli unakaa Chuga?
Mimi nimezaliwa Arusha, sema maisha yangu mengi Mbeya. Sababu mama yangu alikuwa anafanya kazi Arusha, kwa hiyo mimi nimezaliwa Arusha, ila baadaye mama yangu alihamia Nairobi. Kwa hiyo mimi mlezi wangu alionilea, mimi nimelelewa mama yangu mkubwa. Alihamia Mbeya, kwa hiyo nikahamia naye Mbeya. Kwa maisha yangu yakawa Mbeya.
Arusha ilikuwaje?
Mimi Arusha nilizaliwa nilikuwa mdogo, nimeondoka Arusha niko darasa la pili.
Sio mdudu wala nini?
Mimi sio mdudu, nimeondoka Arusha, Arusha bado mpya. Mpya sasa hivi Arusha sasa hivi kuna watoto wengi wadudu sio nini. Mimi nimeondoka hizo Arusha bado ina mambo mengi sana.
Ukisikia Arusha kuna wadudu, wewe unawaza nini?
Napenda maisha yao wanaoishi. Ile kila sehemu na maisha yao. Mimi nimekulia Mbeya Mbalizi, Mbalizi wana maisha yao. Baada ya kutoka Mbalizi nilipomaliza shule nikaja mjini Dar es Salaam hapa kujitafuta.
Kwa zile Nonde au sio bwana Yunga, na sehemu nyingi kibao kibao kule ndo maisha yako.
Yaani Mbeya nzima pale mtu wa mji Cox. Mimi ndo msanii wa kwanza Mbeya pale. Yule Rayvanny anajua, Izobia anajua. Mimi ndo mtu ambaye ukisema muziki wa Mbeya umekuwaje? Mimi nilikuwepo kwenye muziki enzi hizo. Hamna cha Rayvanny, hamna cha Izobia.
Kipindi hicho Rayvanny ilikuwaje?
Naweza mimi ni mtu wa kwanza kumfanya Rayvanny aimbe Rayvanny kwenye event ni mimi hapa. Kulikuwa kuna klabu moja hivi inaitwa Nkwenzulu, iko stand kuu Mbeya pale, kwa juu pale. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mbuzax, Mare Mbuzax, aliandaa mashindano ya kuimba, alikuwa anataka watu watano. Watu wawili wa kushinda wanakuja Dar es Salaam kurekodi miaka hiyo. Mimi nilikuwa tayari Mbeya mtu ameshemishe, mimi nilikuwa mbishi kitambo. Kwa hiyo nilikuwa tayari na connection. Kwa siku ya mashindano imefika, enzi hizo hizo ndo msanii Mbeya alikuwa anasumbua Mbeya. Yaani hizo na hizo business na sisi hapa.
Hizo business.
Yaani Rayvanny alikuwa bado mtoto mdogo sana, watu walikuwa hamjui. Ila mimi nilikuwa namjua, sababu nilikuwa nakutana naye Pamozi kwenye mashindano ya talent show zile. Kwa siku ya mashindano walikuwa wanataka mtu ambaye amezidi miaka 18. Rayvanny alikuwa bado mdogo. Kwa pale alikuwa hawezi kuimba. Ila mimi nilimwambia washikaji bana udogo anajua sana. Walikuwa wawili na dogo mmoja hivi, sasa hivi dogo ni fundi garage Tabata pale. Walikuwa wawili wa kundi lao. Nikamwambia dogo anajua muziki, mwacheni aimbe. Mimi nilikuwa mbele, nilikuwa mimi nasikia, yani nilikuwa na si tusemeje. Nilikuwa kitu kinapita. Kwa dogo aliachwa aimbe.
Watu wanakusikiliza.
Dogo alikuwa mdogo, kwa hiyo hata alipopewa chance ya kuimba alifanya vitu vikubwa sana, huwezi amini. Imetoka top tulikuwa watu 10, tukapata top 5. Top 3 dogo alikuwepo. Na dogo alishangiliwa sana Rayvanny kwa sababu alikuwa bado mdogo. Yale mashindano mshindi wa kwanza alikuwa Izo B hizo. Mshindi wa pili alikuwa ndio Rayvanny, mimi nilikuwa mshindi wa tatu. Ambaye ibidi tukisha mashindano yakamilika tutakuja Dar es Salaam kurekodi. Lakini bahati mbaya yale mashindano yaliishia njiani kwa sababu huyo alioandaa mashindano alikuwa anaumwa nadhani, alikuwa anaumwa kwa sababu ulipita muda mchache akafariki. Na huyo Rayvanny mzaliwa kwa mashindano pale pale Izo B baadaye alipojipata sasa akakuja mjini, kwa hiyo tukabaki Mbeya. Mimi bado nilikuwa msanii mkubwa wa Mbeya. Kwa hiyo Rayvanny alikuwa ni mdogo wangu. Kisha tukaenda kwenye mashindano kama ya kuimba kama mashindano matano hivi. Na mashindano mengine mimi nilishiriki, alishinda, alikuwa kwanza. Akapewa chance ya ku studio moja, ilikuwa studio kubwa pale Mbeya pale. Nadhani ndio mwisho mimi naye kuonana Mbeya hapa. Mara mwisho tukaonana mjini hapa.
Na wewe safari yako kuingia kwenye mambo yako ilianzaje?
Mimi baada ya kuja mjini hapa nilikuwa maana muziki, nilivyoona muziki haufai, niliingia kwenye mambo ya story. Ukiingia Facebook hamna mtunzi wa story mkubwa kama mimi, Facebook miaka hiyo. Mimi jina langu sipata kwenye mambo ya comment ya. Nipata jina langu kwenye story, kuandika story. Mimi naandika sana story. Na hamna mtu anayeweza kuandika story pia.
Story gani kubwa ambayo ushawahi kuifanya ambayo iliwatikisa wabongo na Watanzania pia?
Kuna story inaitwa Kasheshe la mama mwenye nyumba. Ni story yangu ambayo ilitrend, ilinipa maisha, ilifanya mimi nipange. Nilikuwa naishi kwa brother zangu, nikapanga nikawa na maisha yangu.
Izungumzia kidogo tu, inazungumzia nini ndani yake?
Ni mama nyumba ambaye alikuwa anapenda wapangaji wake. Kwa hiyo alimpenda kijana mmoja ambaye alitoka kijijini, akampenda kijana, akaanza kumpa maisha kijana, kijana akafanikiwa. Huyo kijana alichokosea, alitembea na mtoto huyo mama huyo mwenye nyumba. Kwa ikawa vita mama na mtoto na huyo kijana.
Hiyo story ilinipa hela, mimi nikaama kwa brother zangu, nikaanza kuishi mimi nyumbani kwangu. Hiyo story pia ilifanya mimi nikutane na bosi ambaye alikafanya leo mimi Cox. Mimi Cox sasa hivi ni mtu ambaye na maisha yangu, nasomesha watoto zangu. Hiyo story kuna bosi wa Kariakoo anauza nguo alikuwa anaipenda. Kwa aliniambia anaomba kuonana na mimi hapa. Nilipoona akaniambia sikia ile story yako ni kali sana afu imekupa jina kubwa. Hapo kwenye story ingeza biashara. Mimi nitakuwa nikienda China na kutumia vitu una post kwenye page yako Facebook. Hapo Instagram hakuna, hapo naongelea miaka hiyo. Hamna Instagram, ni Facebook tu. Andika story ila pia post biashara kwenye hiyo page yako Facebook. Ukipata wateja njoo dukani kwangu chukua vitu, mimi nitakuwa nakupa bure. Ukiuza nilete pesa yangu. Yaani mtu aliniamini kwa sababu ya nini? Ya story zangu. Alikuwa mpenzi wa story zangu. Anaitwa Young Master Classic, yupo Kariakoo pale. Baada ya kuandika andika story nikawa nafanya biashara. Nikagundua baadaye biashara inanipa hela nyingi kuliko story. Kwa story nikaweka pembeni kidogo nikadili na biashara. Ndio leo mimi na maduka yangu na biashara zangu hadi leo hii. Kwa story nimeweka pembeni, japo sasa hivi napiga yangu story sema nashindwa kwa sababu niko busy na biashara.
Una watoto wangapi na umeoa?
Na mke ndio. Na mke ambaye naishi naye na watoto, ila na mtoto wangu mmoja nilimpata enzi za shule. Ni mkubwa, yuko Mbeya anasoma, yuko form 1 sasa hivi. Alafu na watoto zangu wawili naishi nao nyumbani kwangu sasa hivi.
Kwa hiyo nataka kuniambia ukiwa mwanafunzi ulibahatika kumpa mwanamke mimba na ukapata mtoto.
Ndio kwa mimi nilikuwa mbishi, nimeweza ubishi kitambo. Mimi nimeweza ubishi darasa la 7 la form 1 mimi mbishi.
Na mtoto ulipata ukiwa darasa la ngapi?
Form 3.
Kwa mbishi sana eh.
Nilikuwa mbishi. Kwa pale Mbeya mtu wote muulize Cox Dawa atakwambia. Mimi nilikuwa mbishi. Mimi nilikuwa naingia klabu ya talent show ya watoto mchana nasumbua. Naingia na usiku nasumbua. Alafu nasoma hapo.
Ni tukio gani ushakulipiga unahisi ni tukio ambalo liliwasikitisha sana wazazi wako?
Nilipewa kesi ambayo hainihusu.
Ilikuwaje?
Kuna mwanamke anaitwa Lili. Ashakuwa mwanamke wangu Mbeya. Yaani mwanamke wangu sio mwanamke wangu, ashakuwa mwanamke wangu ambaye Mbeya nilipita naye. Kuna siku auta nimekaa na washikaji zangu tunakunywa, akaja pale naye akakaa. Kumbe mwanamke alikuwa na mahusiano na askari mmoja pale Mbeya pale. Alikuwa na mahusiano naye, mimi kwa sijui chochote. Kwa hiyo kanasi pale sisi pale baadaye tuliwasha sisi tukaondoka. Tuliwasha bawa na kunywa sisi tukaondoka. Baada ya kuondoka, mwanamke alipokuwa anaondoka alikabwa na wauni. Wakamkaba, wakamnyang'anya simu na pochi nini, wakampiga sana wakamwacha. Kwenye kumkaba kuna muuni alimta, kwa hiyo demu wa Cox wewe. Wewe demu wa Cox.
Ukatajwa jina.
Mimi nikataja jina yeye. Kwa wauni wakaondoka na pochi na simu ya askari na pochi, wakaondoka nayo. Kwa mwanamke aliporudi kwa bwana wake analia, vipi mpigwa? Nipigwa kama ni nini, nimenyang'anya pochi na simu. Ilikuwaje? Wala waone kama wametaja Cox. Kwa hiyo akajua nani? Mimi nahusika. Mimi nakunywa kwa sio chochote. Baada ya kunywa nikapiga simu Cox kwa hapa, kama niko sehemu nakunywa, akaniambia sikia, unatafuta na polisi defender imekuja mbili nyumbani kutafuta hapa. Nifanye nini? Umemkaba mtu, umekaba mtu. Na mimi kwa sina historia yote ya wizi wala kukaba. Mimi sikuamini, kabidi nirudi home kuuliza imekuwaje. Yeye nimerudi home nimeuliza na hadisiwa hata sijapumzika. Gari ziko nje getini pale. Mimi natafutwa na maskari kuja kibao pale, kwa sababu kumbe hiyo simu ilikuwa ni simu ya sio askari, ilikuwa ni simu ya ofisi.
Ilikuwaje?
Basi pale wamekuja maskari pale, tunamtaka Cox. Marafiki zangu wanambia Cox, Cox sio mwizi au Cox aondoke hapa.
Wanawabishia maaskari.
Askari yeye. Wakasema sasa nyinyi mnapoendelea kubisha mnazidi kuharibu, mtamharibia mwenzenu. Baada pale vurugu vurugu nyumbani pale, kuna mtu akaniambia Cox sikia. Kuna askari mmoja mimi, yani sio askari, kuna mshikaji mmoja hivi. Adona huyu jamaa leo mimi na maindigi. Akaniambia Cox sikia, hawa wana muda na wewe. Hawa wanataka kwenda polisi tu wakuoje aishe. Wewe nenda tu bwana, wanao watakuponza hawa.
Kuna lile neno unaenda kuisaidia polisi.
Oh Cox wewe panda kwenye defender mwanangu. Polisi wana shida na wewe, wewe nenda tu mwanangu. Hivi unazidi kuharibu. Nikafikiria wanangu mpani pale wanangu wameshika hadi chupa. Cox aondoke hapa. Nikamwambia mwanangu tulieni, mimi naondoka. Nikapaa defender kwenda polisi, ndugu yangu. Kilichotukuta huko. Hadi leo namwachia Mungu, sije usahau maisha yangu yote.
Nini kilitokea?
Nilipewa mateso ya majambazi. Wewe sikia tu polisi. Mimi nilipewa mateso ya majambazi. Japo sijui majambazi, ila yale mateso niliyopewa mimi ni ya majambazi. Kuna mateso ambayo mtu ukipewa mwanaume hata kama kosa hujafanya, mimi nilikubali kosa nilifanya, japo ilikuwa sio langu, mimi nilikubali. Sababu ningekataa ningekufa. Kabidi nikubali kosa lile pale. Kwa mimi nahusika na ule mimi najua. Sababu niliriski tu. Tulivuka pale baa. Kuna shehe lingine nisalimia, mimi nawajua wana mambo mapumbavu. Kwa mimi nikawahisi wale. Kwa bibi mimi nikubali ili niache kuteswa, niliteswa ndugu yangu, nilifungwa kwenye nondo zile. Kuna nondo zile unavua nguo zote. Unabaki na boxer basi. Unafunga kwenye nondo zile mikono unaona kama Yesu msalabani vile, kama Yesu vile. Kwa hiyo unabaki wewe ni wewe, huwezi kufanya chochote, huwezi kujizuia kwa chochote. Alafu kuna
Kazi ulikuwa nayo Cox.
Kabidi nikubali bana, tuweni mimi nakubali na naambia ukweli.
Cox wote ukalegeza.
Uliisha.
Nikakubali bana, mimi kweli nimemkaba, naambia kweli. Nikubali kitu ambacho sijui.
Baada ya kukubali, polisi walisemaje?
Wakanitoa pale. Ndio kanaoje ilikuwaje? Kwa nikamwambia ndawaambia asubuhi sasa hivi niko hoi. Kwa asubuhi kuna mtu alikuja kuniletea chai. Nikamwambia muite udemu ule. Yule ambaye
Ambaye alikuwa mpenzi wako na ndio aliyeibiwa.
Kuna vitu ni muoji. Wakakubali kweli poa. Mchana chakula cha mchana ndo kaja udemu kaja. Nikamwambia ilikuweje? Akaniambia kuna rafiki zako aliingia, alivaa t-shirt nyeupe hivi, nikajua basi poa, haina shida.
Ndio wale walikutana nao bao au sio wale?
Wale ambao waliingia walinisalimia tu, kwa mimi wanajua ndio tabia zao. Afu wanakaa mbali, mimi kama mimi nilikuwa posta, mimi naishi posta, wenyewe wanakaa kama Gongo la Mboto.
Yaani kwa maana ya Mbeya walikuwa wao wanakaa eneo gani na wewe eneo gani?
Mimi nilikuwa naishi Mbalizi. Enzo nasoma ndio nilijuana nao. Hapo tulikuwa imetokea Windini. Unapojua kama 2000
Windini si stendi ya Mbeya kwa hapa kutoka shule ya Azimio kwa huko.
kwa juu pale kwa juu. Kwa hiyo jamani wa Mbalizi. Mimi ndio Mbalizi, ni watata Mbalizi, ndio wababe wa Mbalizi pale wababe, yani wakipitaka demu wote wakitaka yani chochote hawapingwi. Walikuja pale wanisalimia, sema chochote siongea, walipita. Pale siku niliwaona, kwa kaisi ndo wale wale. Aliponisikia kaja ndo wale, kabisa wao nawajua.
Uliwapata? Na je, ulitoka polisi?
Polisi wakaniambia sikia, tunataka tuonyeshe wanapoishi. Na mimi zamini nilikuwa najua mtaa wanaoishi, nyumba sijui. Kwa hiyo ibidi sasa ni kumbe sasa ona sasa tukio lilipotokea, narudi nyuma kidogo. Kuna dogo alikuwa ni mwanangu sana, alikuwa mimi ananikubali dogo mmoja hivi. Ni kama shabiki yangu. Alikuwa ananikubali sana. Udogo alikuwa ni mtoto wa mjini, yani ulikuwa unauza wewe simu, unauza nyumba, si unauza nini, unamcheki kidogo. Dalali.
Kama dalali.
Kumbe ile simu walimpa udogo aiuze. Walivyokaba. Na udogo weza mimi niko polisi, yeye anaenda nyumbani kwetu pale. Na ajui kama ndio hii simu mimi polisi kwa sababu ile simu. Alikuwa ajui. Ila simu anayo, pale humo anaenda nayo, alikuwa ajui. Kwa baadaye mkamatwa nimekaa kama siku 4. Siku ya 4 ndugu zangu wakapaniki. Kwa nini huyu ndugu yetu mnamweka polisi apate dhamana? Kwamba uweze kuweka dhamana sababu simu ile ni simu ya kazi. Haiwezi kupata dhamana hadi simu ipatikane. Akamwambia kwa nini huyu amekamatwa? Ameshaambia mwizi ni fulani, kwa nini huyu akamatwe? Kwa polisi akamwambia basi tupeleke nyumbani kwao. Kwa hiyo ibidi saa siku nimelala polisi saa 8 usiku nikaamshwa. Saa 8. Nikaamshwa nikaambiwa tupeleke Mbalizi sasa kwa. Mbalizi mimi basi sijui, ila kulikuwa kuna kanisa moja hivi liko kwa kanisa nyumba pale mbili. Nyumba moja hapo ndo alikuwa anaishi jamaa, ila mimi ndo kama ndo hiyo. Kwa hiyo saa 8 usiku pale mimi nimechoka ndugu yangu, saa 8 usiku kwa DIFENDA hadi Mbalizi. Nikamwambia yule anakaa nyumba hizi mbili hizi. Katembe. Kumbe jamaa mda wote tunaongea yote hao ndio kwa naye ndo amerudi usiku nyumbani. Kwa hiyo pale magari mpaka kwa anachungulia. Baadaye akapanda juu ya ukuta akaruka, ndo maskari akamuona. Kwa mtu karuka pale basi ndo huyo huyo. Kabidi nikubali ndo huyo huyo. Basi kumfuata akapotea. Ikabidi wagonge kwao kwenye nyumba ya aloruka ile. Wamchukue mama yake na pacha wake. Kwa na doto. Mama nani? Na pacha. Tunataka kijana wenu aloruka ukuta alokimbia nani? Ah, kijana siku za hapa analala kwa marafiki zake. Tuishi kwa marafiki zake. Pacha yake akapeleka kwa marafiki anaoishi. Tumeenda saa 10 usiku. Nyumba moja hivi ya rafiki zake tukuta wanafanya jimu saa 10. Wote wakabebwa. Mbalizi hiyo. Kwa DIFENDA tukawa wote kibao.
Watu kibao.
Nyumba ya pili hamna mtu, akawasha. Tukarudi wapi?
Kituoni.
Kituoni. Mama yake akajua akasema kwa kijana yangu ni muuni huyu kijana namjua ana tabia hizo mimi hapa. Kwa ni muuni atakuwa yule kafanya hivyo. Kwa inakuaje? Basi fanya hivi mama. Upa chake tunamshikilia tunamwachia huyu. Mimi naachiwa, anashikiwa nani? Pacha. Wanamtaka nani? Mshikaji. Mama yake kuachiwa pacha kubaki pale na mimi siku nikatoa zamana kama laki na 20 hivi nikaachiwa nikaondoka. Mama yake kwenda mtaani kusema pacha yake pacha amekamata kwa hiyo dogo ule amtafuta dogo sasa yule ambaye anakuja kwetu ndio kwa na simu. Simu ilikuwa hajaiuza bado. Ndio kwa mama simu hii hapa kamchukue pacha kule. Kwa simu ikarudishwa wapi? Polisi. Mimi nikaachiwa.
Noma sana.
Kuachiwa sasa dogo anashangaa. Kwa bro ile simu mimi nilikuwa nayo mbona siku zote? Walipo mimi niuze. Umeona? Jamaa ukamatwa muhusika. Ila weza Mungu alivyo na makuzi. Mimi ndugu yangu mmoja mbishi sana afu mkorofi. Yuko Mbeya pale mbishi sana mkorofi. Anaambia kama kwa huyu jamaa amejamii namtafuta afu ndadili naye. Siku mbili alimkaba mke wa mwanajeshi Mbalizi kule jeshini kule. Alimnyang'anya simu akamatwaga. Huyo jamaa. Ndio kupelekwa Central pale. Walichofanya brother mimi siwezi kuambia.
Balaa.
Na mimi mara mwisho nimeona naye, mimi nishakuja Dar es Salaam, nishaanza maisha yangu mengine. Kuna brother yangu alikuwa mtu naye mtu wa so muuni, sema ni mtu wa mbishi mbishi, alifariki. Kwa hivyo niambia nikaona naye makaburini mshikaji, alinifuata ndio msamaha, alipiga magoti. Maana ngomsamehe mimi sasa nilikuwa mstaarabu, ulikamata kwa ajili yangu.
Kwa nini makaburini?
Brother yangu alifariki. Mtoto wangu mkubwa ambaye mimi mama yangu hajanilea, mimi nimeoa mama yangu mkubwa. Tangu mdogo anazaliwa kwa mama yangu mkubwa hadi mama yangu mkubwa kanilea. Kwa hiyo niona msibani kwa mtoto wangu nikaona jamaa yule pale, kanaomba msamaha.
Bana, story ya Cox umeisikia kwa namna moja au nyingine. Huyu mwamba nitamtafuta tena, kuna kitu cha kuzungumza naye kwenye story yake. Story yake ni kubwa sana, nzuri na inapendeza kuisikiliza. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Asante.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.